Mpenzi mtazamaji wa Pilipili Online Television, hii ni TV yako bora kabisa ambayo inakuwa nakuletea habari mbalimbali ambazo zinakuwa zimetrend katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat na kwingineko. Basi hapa kwa ujumla wake tunakuwa tunakuletea ili kuhakikisha kwamba wewe mpenzi mtazamaji unajipatia kile kilicho sahihi na bora kabisa kwako. Mimi naitwa MC Maxon Petit Kisini. Habari ambayo nakuletea hivi sasa, mrembo video vixen, dada ambaye anauza katika video mbalimbali na kuweza kujipatia umaarufu pia kulingana na umbo lake matata, si mwingine bali ni Agnes Gerard almaarufu kama Agnes Masogange, ambapo amesema kuwa kwa upande wake ni marufuku kumweka mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii. Masogange alisema kuwa ni bora yeye akiwa anatukanwa na kuambiwa maneno machafu kuliko mwanaye, kwa sababu kwenye mtandao watu hawaangalii kama ni mtoto, bali wao ni kutukana tu. Siwezi kumnadi mwanangu, ni jambo ambalo nimejiwekea. Kama atapenda mambo ya mtandaoni, akija kuwa mkubwa atajiachia mwenyewe, alisema Masogange ambaye ana mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 8 kwa sasa. Lakini je, unazungumziaje kuhusiana na suala hilo la Agnes Masogange kuto kumweka mwanaye katika mitandao ya kijamii kwa kuhofia tu kutukanwa kwa mtoto huyu au kutolewa maneno ya kashfa na mengine yote ambayo ni ya karaha? Mara nyingi tumekuwa tukiona watu mbalimbali, hususani watu mashuhuri wanapokuwa wakiwa kwa watoto wao, familia zao, basi watu ambao wamekuwa na chuki nao pengine za waziwazi wamekuwa wakiwatolea kejeli na kuwatukana watu wao, familia hizo. Je, walizungumziaje swala hili la Agnes Masogange kutokuamua kuweka kabisa mtoto wake? Tuandikie maoni yako hapo chini. Hii ni Pilipili TV. Usisahau kusubscribe in our YouTube channel as Pilipili TV ili uwe wa kwanza kujipatia taarifa zetu. Mimi naitwa MC Maxon Petit Sinini, asante.